Yes, Yoro Diaby analazimisha kupiga pasi ambayo anapiga through pass. Alikuwa avunje mstari wa katikati wa safu ya ushambuliaji wa Young Africans na kiungo. Ili pasi ni ya kulazimisha. Unapigaje pasi hapa kuja kumtafuta mtu ambaye yuko hapa? Of course na automatic unakuja kugundua kana kwamba tayari kwenye mahesabu Yoro Diaby alishafeli kwenye distance. Hapa katikati kuna wachezaji wanne wa Young Africans kama ambavyo Damaro, Duke Ogabuya, yuko Pacome Zouzoua na huyu ni Allan Okello, and then huyu ni mwana wa mfalme Prince Dube. Huko pembeni yuko Maxi Mpia Nzengeli. Manake alitaka kuvunja mistari miwili kwa pasi moja. Wakati huo alikuwa na option mbili nzuri za kupasia. Alitakiwa kupiga pasi ambayo ingepita katikati ya Allan Okello na Dube kuja kumtafuta James Akaminko aliyekuwa hapa katikati, au kupiga pasi ambayo ingekuwa ni kuja kumtafuta aliyekuwa pembeni. Aidha kama angeshindwa hapo, basi alipaswa kunyenyua mpira juu na sio kuutambaliza mpira chini. Hebu tazama sasa kilichofanyika hapa. Young Africans wanakuja kuingilia pasi, umeona? Anaiwahi pasi Damaro, anaigusa pasi kwenda kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Pacome Zouzoua anaianza haraka na kwa uwepesi kumwachia Allan Okello. Tazama hapa. Allan Okello hapa ametazama huku kana kwamba Allan Okello ameliangalia goli la Young Africans na amelipa goli mgongo, goli la Azam FC. Sasa naomba nifute hapa ili uweze kuona vizuri nini ambacho kilifanyika. Sasa unakuja kuona tayari hapa Young Africans wanafanya kitu kinaitwa turnovers. Maana turnovers ni kugeuka haraka kushambulia kwenye counter attack, kwa sababu tayari Azam walikuwa wamekolea kwenda kwenye lango la Young Africans. Tazama hapa, huyu ni James Akaminko, huyu ni fullback, huyu ni Himid Mayo. Wote washavuka eneo la katikati, wanakuja kuishambulia Young Africans. Wamepoteza mpira hapa. Pacome ameichukua pasi, ameipiga kwa Allan Okello ambaye tayari yuko kwenye half ya Azam FC, na hapa Dube tayari anaanza kukimbia. Hapa ndipo utakuja kuona link ya watu ambao wanajua mpira. Hapa Duke Oga Abuya yuko huku, lakini Allan Okello Starboy anareceive mpira hapa, anakwenda kuturn, kugeuka sasa kulitazama lango la Azam liko wapi, lakini tayari Dube hapo ukitazama, huyu ni Yoro Diaby. Dube ashaanza kutafuta space, huu mpira aupe wapi? Pacome anawakusanya hawa tayari, anawadanganya kama anakuja ndani, manake taka huyu apanue, Dube atengeneze njia. Hebu tazama. Yes, unaona tayari baada ya Pacome kuona tayari huku nje itakuwa ni finyu, Pacome yuko huku. Yani wakati ule kumbuka, Allan Okello alikuwa ameliangalia lango la Young Africans na amelipa lango mgongo na alikuwa juu, alishaskani muda mrefu. Ujue anatumia akili kama AI, alishaskani muda akajua Dube yuko huku. Tazama hii pasi ambayo imepigwa huku kumtafuta nani? Mwana wa mfalme Prince Dube akiwa kwenye movement. Tazama, umeona, baada ya kupitisha sasa Dube amemzunguka tayari Yoro Diaby amesha receive mpira kwenye hii engo. Nini ambacho atakifanya Prince Dube? Ana receive mali, anapunguza. Wakati huu anayefanya forward run ni Pacome Zouzoua. Tazama kina Faisal, kina James Akaminko wananyosha mikono kana kwamba ni offside, tayari wapo huku wameshaachwa mita kibao. Akina Himid Mayo Mkami, wote hao ni viungo wanne wa Azam. Maana yake tayari Young Africans ameshatengeneza, na siku zote mwenye mpira hana hatari, ila mwenye hatari ni yule mchezaji ambaye anakimbia. Yes, ni yule mchezaji ambaye anakuwa anakimbia kwa kutafuta space. Ukitazama hapa tayari Pascal Msindo mbele yao kuna gap kubwa, na katikati yupo Maxi Mpia Nzengeli, na Dube tayari alishamuona kwa jicho la tatu la kiushambuliaji, anajua juu kuna space ambayo Pacome bado yuko mbali, ila mwenye nafasi nzuri zaidi ni Maxi Mpia Nzengeli. Nini ambacho anakifanya? Anatakiwa kupitisha pass katikati ya mlinzi Yoro Diaby na USN Fuentes, na ndiko ambako kumekuja kupigwa pasi. Ukitazama vizuri hapo, Max ashachukua chumba tayari baada ya kutengeneza half, mpira unapita katikati ya Yoro Diaby na USN Fuentes Mendoza. Tayari Pascal Msindo ameachwa nyuma na Maxi Mpia Nzengeli, anareceive mpira katika position ambayo anakwenda kuscore bao. Na ukitazama hapa wakati ambao Azam wanaupoteza mpira, unaona partnership na muundo wao wa kiulinzi ulivyokuwa mbovu, na hapa ndipo unakuja kumsifu uwezo mkubwa alionao Allan Okello.
Anaachia pasi ambayo unaweza ukahisi ni kama alikuwa hataki, lakini tayari ni pasi ambayo ina makadirio makubwa, pasi ambayo unahitaji pia kuwa na mshambuliaji ambaye anajua kukimbia kwenye space, anajua kutengeneza mashimo na kureceive mpira. Mimi binafsi kwenye hili bao namsifu Allan Okello kwa upigaji pasi wake, lakini pia namsifu Prince Dube kwa kunusa na kutambua ni wapi litakuwa ni shimo sahihi, na baada ya kureceive ule mpira akajua nini akifanye, wapi apige pasi, kwa sababu mbele yake au wachezaji waliokuwa karibu ni Pacome Zouzoua. Pacome yuko nyuma yake, manake angeweza kuua shambulizi, lakini mtu aliyekuwa sahihi ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye alikuwa anatengeneza mkimbio kwa kumwacha Pascal Msindo na Dube akaweka pembeni, and then what next ni kwenda kuweka kambani. So kwangu mimi, wale ambao wanahisi Young Africans wananunua mechi, basi ni wakati na wasaa mzuri wa kupandisha bei ya kuuza hiyo michezo ili kusudi kuepusha huu tabia au huu mwenendo wa Young Africans kununua mechi. Binafsi ninaamini Young Africans walipata matokeo kwa sababu walikuwa bora zaidi kiwanjani, kwa sababu Azam hawakutaka kuwaheshimu Dar es Salaam Young Africans.